Amina. Nakusalimia mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu katika jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni asubuhi nyingine tena njema ambayo Bwana ametupa ili tusikilize kwa pamoja neno la siku. Na kabla sijakuletea neno la siku, hebu nisome Mathayo ile sura ya 9 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Yesu akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya Mafarisayo wakasema, unaona, tazama baadhi ya Mafarisayo wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambie yule mwenye kupooza, ondoka, jitwike kitanda chako, uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomuona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Haya ni maneno ya ajabu sana. Niombe. Mwenyezi Mungu mtakatifu, wewe unayo maneno ya uzima wa milele kama Petro anavyosema katika Yohana kwamba twende kwa nani? Maana wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Naomba msaidie msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu kupitia maneno haya ya neno la siku, maneno makuu, ili yaubariki moyo wake katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ninajua mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, wakati mwingine mimi kuzungumzia juu ya dhambi unaonekana kama ujumbe ambao unakukera sana. Watu wengi wanakereka sana wanaposikia tunazungumza juu ya dhambi, juu ya kushughulikia dhambi. Ujumbe huu watu unawakera sana. Lakini nataka nikwambie mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba huu ndio ujumbe ambao Yesu aliupa kipaumbele namba moja katika huduma yake yote alipokuwa hapa duniani. Kama kuna ujumbe Yesu aliupa kipaumbele ni ujumbe wa dhambi. Yesu aliupa kipaumbele sana, na mimi sichoki wala sijisikii kuchoka ninapozungumza juu ya dhambi. Yesu kipaumbele chake namba moja alipokuja hapa duniani ilikuwa ni kutusamehe dhambi zetu kwanza, ndipo mambo mengine ya uponyaji na baraka yanafuata. Na kwa sababu Mungu ndiyo kipaumbele chake, ukisoma katika Yohana ile sura ya 3, Yohana ile sura ya 3, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu. Mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kipaumbele cha Mungu cha kumtuma Yesu kuja hapa ulimwenguni ni ili Yesu atusamehe dhambi, maana wenye dhambi hawataingia mbinguni. Na Yesu anatutaka sisi sote tuingie mbinguni. Kwa hiyo alipokuwa anamtuma mwanaye alitaka watu tumwamini yeye ili tusamehewe dhambi. Ndo jambo la kwanza kabisa ili tuweze kuingia mbinguni. Hata ukisoma maandiko mengine, mwandishi wa Zaburi ya 103, mwandishi wa Zaburi ya 103 yeye aliandika kwa ufunuo mpana. Zaburi ya 103 yeye akaandika kwa ufunuo mpana Unaona, akasema ule mstari wa 3, akusamee maovu yako yote. Inatangulia akusamee maovu yako yote, alafu akuponye magonjwa yako yote, na mambo mengine sasa yanaendelea. Kwa hiyo swala la msamaha wa dhambi ndio kipaumbele namba 1 cha Mungu. Neno dhambi, mpendwa wangu na msikilizaji wangu, kama lilivyoandikwa na mtumishi wa Mungu Yohana katika waraka wake wa kwanza ile sura ya 3, linatafsiriwa vizuri zaidi kwamba dhambi ni uasi. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5 anaeleza wazi tu kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haikuwemo ndani ya Yesu kabisa. Unaona? Kwa hiyo kipaumbele cha Yesu cha kwanza anapokuja ndani yangu ili tuweze kuwa marafiki na yeye, anahakikisha dhambi haimo ndani yangu. Na yeye anajua, yeye kama Mungu anajua kabisa kwamba dhambi inapokuwa imeushikilia moyo wa mtu, dhambi inapokuwa imeushikilia moyo wa mtu yeyote, nasema dhambi inapokuwa imekushikilia wewe, imemshikilia mtu msomi, imemshikilia mtu tajiri, imemshikilia mtu mwenye dini, imemshikilia mchungaji, imemshikilia kuhani, imemshikilia askofu, imemshikilia mtu yeyote, dhambi inapokuwa imeshikilia moyo wake, unaona, hakuna, nasema hakuna mtu yeyote, awe ni mimi au mwanadamu yeyote, aliye na uwezo wa kuiondoa ndani ya moyo wa mtu. Yaani hakuna mtu, hakuna mtu anapokuwa ameshikiliwa na dhambi ya kuvuta sigara, hata kama ungemwambia sigara haina faida yoyote, yeye haelewi. Hata ungemwambia mlevi kwamba unapokunywa pombe hakuna faida yoyote unapoipata kwa ulevi, haachi, maana ameshikiliwa na dhambi ndani ya moyo wake. Unaona, ndani ya moyo wake. Madhambi, dhambi yanapokuwa yameshikilia moyo wa mtu, zinaa, kwenda kwa waganga wa kienyeji, wivu unapokuwa umeshikilia moyo wa mtu, hasira, chuki zinapokuwa zimeshikilia moyo wa mtu, uongo vinapokuwa vimeshikilia moyo wa mtu, wizi na kadhalika. Hata angejua haya mambo yana madhara, anajua nikiiba nikipatikana nitafungwa au nitachomwa kwa matairi, bado haachi, maana dhambi imeshikilia moyo wake. Na Yesu anapokuja anahakikisha yeye ndiye kigaga wa kuing'oa dhambi ndani ya maisha ya mtu. Ndio sababu Mathayo niliyosoma, Mafarisayo walishangaa, huyu ni nani ambaye anaweza kusamehe dhambi, anaweza akaiondoa dhambi ndani ya mtu? Maana wao walikuwa wameshindwa kuiondoa dhambi ndani ya moyo wa mtu, na wao walimuelewa Yesu kama mwana wa seremala, mwana wa Yusufu, mama yake ni Mariamu na ndugu zake ni Yakobo na wengine. Kwa hiyo anasema huyu ni nani? Sisi haya mambo yametushinda, yeye ni nani? Unaona, ndio sababu wao hawakujua kwamba Yesu ana uwezo, ana mamlaka, amepewa mamlaka yote na baba yake. Walimuona kama mtu tu, kama mtu tu. Lakini kumbe Yesu alikuwa na uwezo, alikuwa na mamlaka ya kusamehe dhambi kabisa na mtu akawa huru. Haya ni maneno ambayo nataka unisikilize vizuri sana asubuhi ya leo, ili uweze kwenda kazini kwako ukiwa na amani kubwa sana. Swala la kushughulika na dhambi ndani ya moyo wa mtu, Yesu alilipa kipaumbele namba moja, kwa sababu Yesu alikuwa anajua kwamba dhambi ndiyo chanzo cha matatizo mengine yote ambayo yanampata mwanadamu. Chanzo, unaona, cha matatizo aliyo nayo mwanadamu yeyote, Yesu alijua ni dhambi. Kwa hiyo ili matatizo mwanadamu aweze kuachana na matatizo mengine yote, Yesu akaona ashughulike kwanza na chanzo cha hayo matatizo. Chanzo cha Adamu kufarakana na Mungu na kupata matatizo mpaka ya kufa ni dhambi. Alipotenda dhambi, ikawa ni chanzo cha kupoteza uhusiano wake na Mungu, ikawa ni chanzo cha ardhi kulaaniwa, ikawa ni chanzo cha mwanamke kuzaa kwa utungu, na mengine na mengine na mengine na mengine. Hali hiyo ni mpaka leo. Dhambi imekuwa chanzo, imekuwa tishio katika matatizo mengi ambayo wanadamu wengi wanayapata. Dhambi. Hata ukimwi ulipotokea, unaona, watu wengi waliofyekwa na dhambi hiyo ya ukimwi ni wale waliopenda zinaa, walioacha wake zao, waliozunguka huko na huko kwenye vijumba vidogo, walifyekwa sana. Na kuna mkoa mmoja katika nchi yetu ya Tanzania, siwezi kuutaja, walioendekeza sana swala la zinaa na kulifanyia biashara, walikufa kuliko kawaida. Ukienda kule unakosa kabisa, baba na mama hawapo, watu wazima walipotea, wakabaki tu vijana vijana, kila miji kumejaa makaburi. Kwa hiyo dhambi ya zinaa ni chanzo cha matatizo mengi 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 mengi, na ndo sababu Yesu, nimesema kitu fulani hapa, kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. Yesu anapomponya mtu ndani ya moyo wake, unaona, kuponya moyo wa mtu Yesu, alafu baadaye mwili ufuate, ilikuwa ni jambo la muhimu sana kwake, na yeye aliona lile kwamba ndilo jambo kubwa sana kuliko kuponya mwili kwanza, alafu mtu akaendelea na dhambi. Yesu anataka aponye kwanza moyo wa mtu, alafu baadaye mwili wake utaponywa tu, kama maandiko yanavyosema. Mwandishi wa Zaburi anasema anakusamehe dhambi zako, alafu magonjwa ya mwili wako yanaponywa tu, yanaponywa tu. Kwanza ukishaponywa roho yako, ukawa na uhakika kwamba Mungu ni rafiki yako, ukawa na uhakika kwamba mbinguni unaenda, matatizo mengine haya kwako si chochote. Matatizo ya mwili yanakuwa si makubwa sana, kwa sababu unajua kabisa kwamba mwili huu siku moja na wenyewe nitauacha, sitaenda nao. Mwili ni wa duniani, mwili hauendi mbinguni. Moyo wako ukipona, roho yako ikawa intact na Mungu aliye hai, kwanza inakupa amani, inakupa furaha, inakupa kuona huko mbele unakokwenda kwamba uko salama zaidi. Kwa hiyo eneo la kuponywa moyo au kusamehewa dhambi zetu, Yesu alilipa kipaumbele kikubwa sana, unaona, alafu kuponya mwili kifuate baadaye. Na mimi huwa nawaambia watu ya kwamba kama kuna muujiza mkubwa, na wewe mtazamaji wangu unayenisikiliza, kama kuna muujiza mkubwa ambao ningetamani upate hata asubuhi ya leo kabla hujaenda kwenye kazi zako, muujiza huo ni wa kusamehewa dhambi zako zote. Huo ni muujiza mkubwa kuliko miujiza mingine yote. Miujiza mingine yote si ya muhimu sana kama muujiza namba moja wa kusamehewa dhambi yako. Unajua, mtenda dhambi katika kitabu cha Yohana, ile sura ya 8, Yesu alieleza vizuri sana. Sura ya 8 ya kitabu cha Yohana, Yesu akaeleza vizuri sana juu ya mtenda dhambi, ule mstari wa 34. Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mstari wa 36, mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Unaona? Yaani mtenda dhambi ni mtumwa. Biblia inasema mtumwa, yani dhambi inamfanya mtu Hakai nyumbani kwake, hatulii nyumbani kwake. We ni shahidi, mlevi badala ya kukaa nyumbani kwake anakaa kwenye mabaa mpaka saa 6 usiku. Anakaa vilabuni. Yaani ni vitu vya ovyo vingi. Anakaa kwa mganga wa kienyeji kwenye vijumba vichafu vichafu. Kuta kakaa tu kule. Hakai nyumbani. Unaona? Yaani dhambi ni utumwa mbaya. Sasa Yesu jambo la kwanza anataka atuondoe kwenye utumwa wa dhambi. Na mimi nakwambia mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ya kwamba unaposamehewa dhambi zako, na ndicho kilikuwa kilio chake cha kwanza alipokuwa yuko pale msalabani. Nikusomee huu mstari umenijia hapa katika sura ya 23 ya kitabu cha Luka. Sura ya 23 ya kitabu cha Luka. Yesu alipokuwa yuko pale msalabani, kwa uzito wa jambo hili, ule mstari wa 32 unasema, wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. 33. Na walipofika mahala paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. 34. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Samehe dhambi hii. Hata mhalifu mmojawapo alipomgeukia Yesu na kuomba, akaomba neno kubwa sana linalosema hivi, ule mstari wa 40 kamili. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe muogopi hata Mungu, nawe uko katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki yetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Yesu akamsamehe alipotubu. Yesu. Maelezo ya kule juu anajieleza jinsi alivyo mwovu na kwamba kuteseka na mapito anayoyapitia ni haki yake. Akamgeukia tu Yesu akamwambia, Yesu, nikumbuke, nisamehe. Yesu alipoona kilio kama kile, Yesu akamsamehe dhambi yake, na Yesu akamwambia, leo utakuwa pamoja nami peponi. Nakwambia Yesu kipaumbele chake ni kusamehe mtu dhambi. Yesu anatamani akae na wewe milele na milele katika ufalme wake. Anatamani utawale pamoja na yeye katika ufalme wake. Lakini kama dhambi imo ndani yako, hawezi kutawala na wewe. Huwezi kukaa pamoja naye kule juu. Ndio sababu yeye kipaumbele namba moja cha kwake ni kutusamehe dhambi. Unajua kama umesamehewa dhambi, hata ungekufa na magonjwa yote, hata ungekufa na kansa, hata ungekufa labda na vidonda vya tumbo, hata ungekufa na pressure, hata ungekufa saa huko leba unazaa, lakini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe unauacha tu mwili, lakini ndio unaanza chanzo cha maisha ya umilele katika maisha yako. Ndio sababu Yesu alilipa jambo hili la kusamehewa dhambi kipaumbele namba moja. Nami nakuombea unapokuwa unanitazama, lipe jambo hili kipaumbele katika maisha yako. Yesu ujumbe wake wa kusamehe watu dhambi aliusisitiza sana. Kwa mfano katika Yohana ile sura ya 5, Yohana ile sura ya 5, Yohana ile sura ya 5 alimuonya mtu ule mstari Yohana sura ile ya 5 ule mstari wa 14, mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Anatoa maonyo. Anatoa maonyo. Huyu mtu alikuwa mgonjwa, amekaa kwenye birika hili miaka mingi. Yesu akamwambia ajitwike godoro lake aende. Na wakati anaenda, watu walizuazua maneno, kwa nini amefanya hivi siku ya Sabato? Yesu akaenda akakutana naye, akamwambia, angalia, tabu yako ya mwili imeondoka. Sasa angalia usije ukatenda dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya kuliko hayo uliyokuwa nayo. Kipaumbele chake Yesu ndo kilio chake na ndiyo sauti yake asubuhi ya leo. Wewe ambaye umeokoka, angalia usitende dhambi tena. Na wewe ambaye hujaokoka, mpe Yesu maisha yako, akusamee dhambi zako kama yule mhalifu alivyolia pale msalabani, ili Yesu aje akae na wewe. Ndicho kipaumbele chake Yesu. Ukisoma ile sura ya 8 ya kitabu cha Yohana, kuna mwanamke mmoja aliyekamatwa na kupelekwa mbele ya Mafarisayo na kuzomewa na kutakiwa apigwe kwa mawe, na Yesu akawaambia, haya, asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Wote wakahukumiwa kwamba ni watenda dhambi, wakaondoka mmoja baada ya mwingine. Lakini sasa ule mstari wa 11, unaona, na unianzie ule mstari wa 10. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Yesu akamwambia, yule mama akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Yaani Yesu kuonya watu juu ya kutotenda dhambi tena ilikuwa ndiyo kauli yake. Maana alikuwa anajua unaporudia dhambi au unapotenda dhambi tena, mabaya zaidi ya hayo uliyokuwa nayo yatakupata tu lazima. Kwa hiyo alikuwa anaonya, alikuwa anakemea, usitende dhambi tena. Ndio kilikuwa kipaumbele chake. Unaona? Ndio kilikuwa kipaumbele chake. Katika kitabu cha Luka ile sura ya 7, Luka ile sura ya 7, kuna maneno mengine tena hapo Yesu anayasema. Luka ile sura ya 7 kianzia ule mstari wa 47, mstari wa 47, kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Yesu akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Yesu hakumwacha mtu yeyote aliyekwenda kwake na dhambi zake. La kwanza alishughulika na dhambi zake, alishughulika na moyo wake. Maana moyo wa mtu unabeba matatizo, unabeba madhambi mengi kuliko mwili wa mtu. Yaani hivi ninavyozungumza na wewe, moyo wako umebeba matatizo mengi, umebeba magonjwa mengi. Yeremia ile sura ya 17 mstari ule wa 9 akasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Yaani Yeremia yeye alijua kabisa kwamba moyo wa mtu ndio umebeba ugonjwa wa kumfisha, ndio umebeba shida kubwa, japo watu hatukujui, lakini moyo umebeba matatizo makubwa kuliko matatizo yaliyobebwa na mwili wako. Mwili wako una matatizo kidogo sana. Unaona, mwili wako una matatizo kidogo sana, una matatizo machache sana, una matatizo yanayokutesa sio mengi, ni machache sana. Hebu geuka ujiangalie, sema mwili wangu huu umebeba matatizo machache sana kuliko matatizo yaliyobebwa na moyo wangu.
Unaona, moyo umebeba matatizo kibao kibao, matatizo yanayokusumbua, matatizo tusiyoyaona kwa macho haya ya nje, matatizo ambayo yanakunyima usingizi, matatizo ambayo yanakufanya ulie usiku na mchana. Moyo unakutesa. Lakini ukielewa hiki ninachokwambia asubuhi ya leo, utazinduka na utajua hakika ya kwamba Mungu anaangalia moyo. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 mstari wa 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Unaona? Yaani Mungu anapouangalia moyo wa mwanadamu, aona mawazo yake. Mimi sijui mawazo yako. Sijui umeamka na mawazo gani, sijui unawaza kufanya nini leo, na sijui una mipango gani ya siri ambayo hata huyo uliyekaa naye hajui ndani ya moyo wako kuna nini. Lakini Mungu alipoyapima na kuyaona mawazo ya mwanadamu, yani moyo, anapozungumza mawazo, Mungu anazungumza moyo. Moyo yani nafsi ndio inayobeba akili. Unaona, kuwazawaza huku tunakowaza, moyo unabeba utashi wa mtu na moyo unabeba hisia za mtu. Mungu anapoangalia moyo wako wewe unayenitazama, akaona mawazo yako yote unayoyawaza, anaona ni maovu tupu. Unawaza kudhulumu, unaona, unawaza ukapokee rushwa, haya, unawaza usitende haki, unawaza kupunja mwenzako, macho yako yana tamaa. Yaani mawazo yako unayowaza ni mateso matupu, yanakunyima amani, yanakunyima usingizi. Umejaa hofu, umejaa mashaka, umejaa wasiwasi. Lakini mimi asubuhi ya leo nakuletea maneno haya. Yesu ukimpa moyo wako kabisa, maana alisema katika Mathayo ile sura ya 11 na ule mstari wa 28, alisema maneno makubwa sana. Mathayo ile sura ya 11 na ule mstari wa 28, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kuna watu hawana raha ndani ya nafsi zao. Hata unaponisikiliza wakati huu nahubiri ujumbe huu, huna raha, huna amani, hata kama pesa unazo nyingi, raha huna. Hebu funika macho yako nikuombee sala hii ya toba fupi sana. Wewe mwenyewe kwa hiari yako umpe Bwana moyo wako kabisa, umwambie Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Funika macho yako, sema, ee Bwana Yesu, kipaumbele namba moja cha kwako ni kunisamehe mimi dhambi zangu, na siwezi kujitetea, mimi ni mwenye dhambi mbele zako. Naomba unirehemu, naomba ufute dhambi yangu hii inayoninyima usingizi, inayonishuhudia nafsini mwangu mchana na usiku, kila saa ninapotembea. Sina furaha, sina amani kwa sababu ya uovu wangu ambao nimeuficha na wala hakuna mwanadamu anayeujua. Lakini wewe uliyewaona wanadamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5, kaona kila wanaloliwaza ni ovu tu. Umeniona hata mimi leo, umeyaona mawazo ninayowaza mimi ni maovu tu. Naomba unisamehe, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ufute jina langu kabisa kwenye kitabu cha waovu.
Uliandike asubuhi ya leo kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Uiondoe hatia hii ndani yangu, ili zije nyakati za mimi kuwa na raha moyoni, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, ingia ndani yangu, unitawale, niwe na moyo wako, moyo wenye raha, moyo usiowaza maovu, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, sawa sawa na neno lako, kwa damu yako futa kila aina ya dhambi na maovu kwa huyu aliyekukiri wewe asubuhi ya leo kwamba anakuhitaji umrehemu, ambaye ameelewa kwamba dhambi ni tatizo kubwa kuliko matatizo yaliyo kwenye mwili wake. Mpe raha kuanzia sasa, tua mizigo yake yote, awe mwepesi, ajae furaha, auone uzuri wako, asitende dhambi tena, katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, usitende dhambi tena, lisije likakupata baya kuliko ambalo umewahi kuwa nalo katika maisha yako, kwa jina la Yesu. Bwana akupe kushinda salama na uwe na siku yenye baraka katika jina la Yesu, amen.